Mimi kama shabiki na kuna wengine ambao nawawakilisha kuwataarifu kwamba GSM tuko pamoja na nyinyi bega kwa bega. Vile vile viongozi wana mchakato wa kufanya mabadiliko ya timu. Ni wakati mwafaka ambao tunakwenda kwenye mabadiliko, na kila mmoja anajua kwamba historia ya awali mabadiliko yalikuwa yanashindikana kufanyika, lakini uongozi wa awamu hii umekuja na nia thabiti kabisa, nia ambayo ni ya kututoa kwenye mambo ya zamani na kutupeleka kwenye mpira wa kisasa. Hivyo niwahakikishie kwamba tutawaunga mkono na tutawasupport. Hivyo niwaombe mashabiki wa Yanga wenzangu, mashabiki wenzangu, hili swala halihusiani na Yanga. Ni la kwangu mimi binafsi, mimi mwenyewe kama mwananchi, mimi mwenyewe kama mpenzi na shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wenzangu, tunakwenda kwenye mfumo wa wanachama, na waomba mara tu mchakato huu kuanza, kila shabiki hakikisha umeingia kwenye mfumo wa kuwa mwanachama. Mchakato wa kadi unakuja. Mashabiki wa Yanga mtakapoona tu tayari, na waomba mlishughulikie kwa haraka, twende kwenye kila mmoja awe ni sehemu ya klabu yetu, na hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote. Narudia, hatutakuwa tayari kumvumilia mtu yeyote ambaye atataka kuturudisha nyuma. Maana nyuma tumehangaika, tumesemwa sana, tumetukanwa sana. Sasa amekuja mtu ambaye ni GSM anataka tutoe chini kutupeleka juu, alafu mtu atoke from nowhere aje aanze Yanga Yanga Yanga. Tutadili naye, hatutamswalia mtume, hatutakuwa na mswalie mtume, kwa sababu tumehangaika sana, tumeteseka sana, tumetukanwa sana. Sasa huu ni muda ambao yote tunaenda kupiga chini. Sasa ole wake mtu ajitoetoe huko anakojua yeye kwenye vichochoro, aje aanze na kuichafua klabu yetu au kuwabugudhi wadhamini wetu ambao ni GSM. Hakika huyo mtu hatutamvumilia. Kuna mmoja juzi kati nilimsikia, nilimuona ameandika kwenye social media akasema kwamba Yanga ni washamba. Naomba leo nimpe taarifa kwamba hakuna mshamba. Huu mchakato tumeangalia ndani, tumeangalia katikati, tumeangalia juu, tumeona ni mchakato ambao unatupeleka sehemu nzuri. Kwa hiyo huu mchakato sisi binafsi tumeuchunguza na tumeona hivi, wewe unataka kujifanya una akili kuliko wanayanga. Wanayanga wapo karibia milioni sijui mia ngapi huko dunia nzima, alafu from nowhere mchakato uje, unafikiri kwamba hakuna wa kuuchunguza na wakabaini kwamba hili ni jambo baya au zuri? Kwa hiyo wanayanga wameshughulikia, wamefuatilia, wamechunguza, wakaona, wakasema hapa kuna ulaji hapa. Hapa kuna ushindani ambao tunakwenda kuonesha klabu zingine. Kwa hiyo tulipochunguza, na ndio maana umeona kila mwanayanga amesapoti, ndio maana umeona kila mwanayanga ameunga mkono. Sasa wewe ujitokeze huko uje na habari zako kwamba Yanga hivi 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 hivi. Haki ya Mungu hatutakuvumilia, tutadili na wewe. Jana nimesikia kwenye chombo fulani cha habari Mheshimiwa Engineer Hersi amesema kwamba hakuna mchezaji yeyote ambaye wanayanga tutamuhitaji tumkose. Bwana, nikasema ehe, sasa hapa ni kukaa mkao wa kula. Ina maana sisi ni matajiri tayari, tumeshakuwa bahari yenye kina kirefu. Yanga sio ya mchezo tena. Yanga tumetoka huko kwenye mchezo mchezo, sasa hivi tunaenda kufanya mambo halisi. Na nawaomba wadhamini wetu GSM, mtapigwa vita, mtasemwa maneno mengi, pengine na watu wengine watajitokeza huko kuwafanyieni fitina, lakini nawaomba mvumilie na mfanye ili nia yenu iliyo thabiti ikamilike kwa wanayanga. Sisi binafsi tuko pamoja na nyinyi na tutawaunga mkono kivyo vyote.